Lengo la taarifa hii ni kufikisha ujumbe kwa umma kama ambavyo majuzi tulitoa taarifa kwamba wenzetu wa KCMC wamekuja kwetu kutueleza kwamba kuna ujenzi wa taasisi ya moyo katika hospitali yetu ya KCMC. Na taasisi hii kubwa ya moyo itakuwa na uwezo mkubwa kama ambavyo tunaona hiyo ya Jakaya Mrisho Kikwete, na itatusaidia sana kwa ukanda wetu wa kaskazini ambayo ni sisi wenyewe mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Manyara pamoja na Arusha. Kwa hivyo leo tumekuja na tuliwaambia kabisa kwamba hili jambo mnalifanya ni kubwa na sisi tutashirikiana kuwaunga mkono. Leo hii nataka nitoe taarifa kwa Wanatanga na wale wote ambao wamepewa mialiko na ambao hawajapewa mialiko, ambao wana nia njema kabisa ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba afya na sekta hii ya afya inaboreka, lakini pia tunakuwa na huduma bora yenye viwango vya juu na kupeleka utalii wa matibabu katika maeneo yetu na ikiwemo katika hospitali yetu ya KCMC. Kwa hivyo tarehe 30 mwezi huu wa 5, siku ya Jumamosi, tutakuwa na hafla ya chakula cha jioni katika hoteli yetu ya Tanga Beach, ambapo tunategemea tunawakutanisha wafanyabiashara, wananchi wakazi wa Tanga na maeneo jirani, lakini vile vile na wadau mbalimbali na wapenda maendeleo katika kuhakikisha kwamba wanakuja kuweza kujadiliana, lakini vile vile hatimaye kuchangia katika ujenzi wa taasisi yetu hii ya moyo katika hospitali yetu ya KCMC. Na kwa takwimu zilizopo, wagonjwa ambao wanakwenda katika hospitali ya Muhimbili katika taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete ni asilimia kati ya 60 mpaka 40 mpaka 60 wanatoka ukanda wetu wa kaskazini. Kwa hivyo tukiwa na taasisi yetu katika eneo la KCMC itatusaidia sana kupunguza gharama, lakini vile vile kurahisisha kufika kwa karibu na kuhakikisha watu wetu wanapata huduma bora na kwa wakati. Kwa hivyo basi uwepo na ujio wa taasisi hii umekuja wakati mwafaka na wakati ambapo kwa hakika kama eneo letu hili tunahitaji sana. Na hivyo basi tutatumia nguvu zetu za pamoja kuhakikisha kwamba tunaunga mkono. Wenzetu wa KCMC tayari wameshapata fedha takriban bilioni 22 kwa ajili ya ujenzi na zitahitajika bilioni 3 kwa ajili ya vifaa. Sasa hizo ndo tunazitafuta kupitia kwa wadau mbalimbali na ndio tunazichanga. Lakini kazi ya ujenzi imekushaanza na tayari mjengo huo ambao niliwaonyesha mara iliyopita ni wa kisasa kabisa, na utaona kabisa thamani ya fedha ambazo zinaonekana katika jengo hilo ambalo litakuja kwa ajili ya masuala mazima ya matibabu ya moyo. Kwa hivyo basi nimesema nitumie fursa hii kuendelea kuwashajiisha wananchi, wakazi na hata uliye mbali, sio lazima uje, unaweza ukapiga simu ukatuchangia kwa ajili ya maendeleo ya sekta yetu ya afya katika maeneo yetu haya ya Tanga, Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Kwa hivyo kwa niaba ya ofisi yetu ya mkoa, niaba yangu binafsi na viongozi wenzangu, lakini kwa niaba wenzetu wa hospitali ya KCMC tumewaita hapa kuweza kuwaomba basi mtufikishie ujumbe huu kwa umma. Tuna wafanyabiashara wakubwa na mnajua kabisa kwamba Tanga sasa inafunguka, ndio kitovu cha uchumi Afrika Mashariki, lakini mpaka na SADC. Mambo mengi yana uwekezaji mkubwa unafanyika hapa. Kwa hivyo ni karibu sana tukiwa na kituo kikubwa, badala ya watu kwenda mbali, basi ni rahisi kupata huduma hapo kwa eneo letu la KCMC, na mtu atapata kuchagua aende Muhimbili au aende KCMC, tegemea na ukaribu wake. Akiwa Mombo, akiwa maeneo Mombo ni karibu kabisa KCMC kuliko kufunga safari ya kwenda huko. Akiwa Mkomazi, mfano mgeni amepata changamoto katika hifadhi yetu, ni rahisi kumfikisha KCMC kuliko kwenda kumpeleka Muhimbili. Kwa hivyo hizi jitihada zote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo Na uwekezaji mkubwa katika sekta kwa kuangalia basi maeneo yote ya Tanzania yanaweza kufikika na huduma bora ikapatikana kila mahali na kwa wakati mwafaka.
Kimsingi mradi huu ambao tunakwenda kuujenga kwa kitengo cha magonjwa ya moyo ambao kwa sasa umeshaanza na tumefikia asilimia 40 ya utekelezaji, kama mkuu wa mkoa alivyotangulia kusema, ujenzi ni bilioni 25. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata wadau wa maendeleo kutoka nje ya nchi ambao wao walisaidia upatikanaji wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 22. Kwa hiyo kama mnaona kuna gap la shilingi bilioni 3 ambayo kimsingi hizo ndio ambazo tunazitafuta, na tunapenda kuwashirikisha Watanzania wananchi, kwa sababu kwanza kujenga ule umiliki wa mradi, ownership ya mradi, lakini pia kwa sababu ni juhudi ambazo tunaunga mkono serikali katika kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta ya afya hasa kwenye magonjwa ya kibingwa na magonjwa ya kibingwa bobezi. Kwa hiyo takwimu zimeshaelezwa, na kwa upande wa KCMC maana yake uwepo wa kitengo hiki cha magonjwa ya moyo utasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwanza kupunguza rufaa kwenda JKCI na nje ya nchi, lakini pia kuokoa gharama kubwa ambazo zinatumika kwa wagonjwa kwenda kutibiwa nje ya nchi.